E bana, ligi imeanza na kila mtu ashaionyesha timu yake ambayo anayo kuanza msimu huu. Simba walicheza juzi na wakaibuka na ushindi wa goli 2. Niko na mchungaji hapa atueleze ameiona Simba yake vipi, anatoboa. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Uko vizuri?
Ah, tunatoboa. Tunatoboa.
Kwa timu ile.
Timu ile tunatoboa. Na nikueleze, kusajili jambo lingine na kuja kukupa kitu jambo lingine. Yanga wameonekana wamesajili sana, lakini usajili unawezekana usilete matunda. Simba wanaonekana wamesajili kawaida, lakini usajili ambao unaweza ukaleta matunda makubwa. Yaani usajili ni kitu cha ajabu sana. Ni kubeti. Unaweza ukachukua wachezaji mastaa afu asikupe kitu, ukachukua wachezaji wa kawaida wakaja wakakuofa kitu. Kwa hiyo mimi na asilimia kubwa kwamba Simba atakuja kufanya jambo kubwa sana kwenye ligi yetu na klabu bingwa. Na tumeanza vizuri. Tumeanza kwa mechi ya kwanza kupata pointi 3, na ili Simba ijihakikishie ubingwa kanda ya Ziwa aondoke na pointi ngapi? Pointi 9. Kwa sababu hii mechi ya kesho hao ndio walitunyima ubingwa mwaka jana, msimu uliopita. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji ambao inabidi safari sisi mapema sana tuweze kupata ushindi mkubwa. Ujue ile timu inatusumbua siku zote Pamba tukicheza nao kupata goli moja ama tupate sare ama waje warudishe. Sasa kesho kitu kesho tupate magoli ya mapema. Na kesho ningetamani Mpanzu aanze, umeona bana? Sio Mpanzu tu, aanze na Chama kama niko vizuri, tuwakimbize wale mpaka dakika 15 tumepata goli. Ili ikiwezekana mpaka half time tuna goli moja au tuna goli mbili. Na kesho nataka tuongoze ligi. Yanga tusikubali akakaa juu, akikaa juu kumshusha kazi.
Kwamba mapema hii.
Yanga kuna kitu anatumia kama ufunguo, akishakaa juu kumshusha itakuwa ni shughuli pevu sana. Na wanakuwa wasumbufu kushuka. Sasa Farid anataka yeye ndo a struggle kutufuata juu. Ndio maana mechi ya juzi kupata goli mbili nilihuzunika, nikataka tungepata goli la tatu. Simeelewa? Tukipata goli la tatu ile ingetupa kasi sisi ya kubaki kileleni, and then Yanga sasa struggle sasa kutafuta nafasi ya kupanda juu. Lakini nashukuru Mungu, Singida akatupa kitu kizuri, akaongoza ligi kule, Yanga kuongoza ligi. Yanga akiongoza ligi maneno ni mengi wewe.
Kumbe mnaumia.
Sio naumia na ashukaji, yani mpaka mfanye kazi kweli kweli. Kwa hiyo Sio mapema, na biashara ya ubingwa inaanza mapema.
mapema hii.
Kwani sisi leo ubingwa tumekosa, si Pamba tutoa naye sare. Kwani si ubingwa tumekosa, si Mtibwa tulikosa tutoa naye sare. Kwa hiyo sisi issue nzima ni kwamba kesho inabidi tupate ushindi mkubwa ili tukae kileleni. Ili Alhamisi akishinda awe bado watatu au wa pili, ndio tukifanya siku hizo.
Mipango inabidi ianze mapema.
Oh, ukijichanganya tu akikaa juu yule bwana ukumshusha kazi. Yanga mimi sinawajua.
Bana, alikuwa anatajwa sana kama ni mchezaji wa kawaida Ibrahim Doumbia. Alikosa nafasi moja hivi ambayo ilikuwa at least alikuwa apate goli. Vipi Doumbia binafsi unamwonaje mchungaji?
Doumbia ni mchezaji ambaye atakuja kufunga sana. Sana atakuja kufunga kwa sababu juzi na makocha anakuambiaje, ili kumjua striker mzuri agongeshe miamba.
Akose kose.
Sasa mtu unaona kabisa anachopo anagongesha mwamba. Anachopo anagongesha mwamba. Huyu ni mchezaji mkubwa huyo. Kwa hiyo atatupa kitu kikubwa sana nani huyo Doumbia. Na atazima midomo ya watu. Umeona bwana? Ndio ile jamani tunaomba msamaha jamani. Doumbia tunakuomba msamaha bwana. So haya ndio mambo yatakuja kutokea. Kwa hiyo sisi wana Simba Tuna imani naye na tunatamba naye.
tuna imani naye.
Na kesho na mimi leo usiku nikienda kuomba taomba Mungu amsaidie apate goli.
La kumfungua.
Akipata goli akishafunguka tu mambo mengine yataanza kukaza. Na litashangiliwa ile goli na benchi nzima. Wewe utakuja kuona. Ni mchezaji ambaye anatazamia apate goli, alafu unakuta bahati mbaya bahati nzuri apate goli. Ndio maana siku ile Toure kaeka dawa brichi. Kwa hiyo alipofunga bahati mbaya watu wakajua kwamba ni yeye, watu walivyoshangilia. Kwa hiyo tunatamani kesho ingekuwa bora zaidi angekuwa.
Ni Doumbia kufunga
sana ili mambo yafunguke. Sisi hatuna timu mbovu. Sisi shida yetu kubwa ni kwamba mahesabu. Hata mwaka jana ukiangalia mahesabu, Yanga alifikisha pointi 1 na sisi tukaja tena tukaanza kutoa sare. Umeona? Kwa hiyo tunachotakiwa sasa hivi tushinde mechi mfululizo. Kwanza kanda ya Ziwa tuondoke na pointi 9. Hilo ndio swala la msingi kuliko chochote.
Sehemu pekee inawakwamisha.
Ya, kanda ya Ziwa bwana, ukishaanza vibaya unajua na huko kwingine kunaanza kukoroga. Hiyo mechi ya kesho ndio mechi tight. Acha hiyo, kuna mechi nyingine na Singida.
Singida Black
Ya, hiyo lazima niende mwenyewe.
Mechi moja ngumu.
Hiyo mechi ngumu sana kwa sababu kwanza wana wachezaji ambao ni bora. Si umeona bwana? Wana mwalimu naye mzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo haitakuwa nyepesi, mechi ya Singida na Simba. Da, hiyo mechi itakuwa ngumu sana. Sana, sana.
Lakini wewe binafsi mchungaji, kwa namna ulivyokiona kikosi chako Libasse Gueye, Anicet Oura, Mpanzu, Chama, nani na wenzake, unaiona Simba ikiwa bingwa msimu huu?
Nakwambia hivi, mwalimu anachofanya anaenda kufanya review. Umeona bwana? Kwa sababu ukiangalia mechi msimu uliopita, Simba ameshindwa kuchukua ubingwa pointi 1 tu, pointi 2. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Tunakosa ubingwa padogo sana, ni hesabu tu ndio nakueleza. Ukidondosha mechi kama ya kesho unaona kama ni mbali ligi bado, we ndio watu waanze kupiga mahesabu na kwamba kila mtu ashinde za kwake. Ndio hiyo unachotakiwa.
Na pengine mnavo ikitokea mmedondosha alama au mpinzani kadondosha alama, inampa mpinzani mwenzako nguvu ya kupambana.
Tena vibaya sana, na Yanga anavyojua kudondosha ndio anakuambia Yanga Simba bye bye. Na wao watakuwa na kaza mechi zao na mechi zetu. Kwa sababu unajua huyu akipoteza tena ndio urahisi kuchukua ubingwa unakuwa huu hapa. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi na ya kesho ni wachezaji wajitoe sana. Wajitoe sana kwa ajili ya klabu yao ya Simba.
Mlianza mechi tatu za ugenini zote na mkitoka hapo Pamba mnaelekea kwa Singida Black Stars. Kwenu kama wana Simba kuna ugumu gani kuzicheza mechi hizi za ugenini mwanzo wa ligi ikiwa wachezaji bado wana ile fatiki ya pre-season?
Ndio hiyo. Ndio hiyo nakwambia tena kesho ningetamani mwalimu nani anze naye.
Kikosi ambacho pengine kesho natamani kianze kuanzia goli.
Mpanzu aanze. Umeona? Aanze Mpanzu kama namba 9, afu Oura na afu Oura sasa hivi naye ile kasi sio ile. Bila baliki. Oura na Libasa aanze huko.
Namba 10 pale.
Angeenda Chama.
Namba 8.
Nane hapa wangemweka huyu jamaa kutoka Coast.
Kutoka Coast.
Captain wa Coast yule alikuwa Coast Simba toka msajili. Angeshuka namba 8. Sita ambaye angeenda Kagoma. Umeona bana. Diroko na Ture huku inabidi ampeleke Kibabage huku
Huku atacheza labda Chilambo kwa sababu Hicho kikosi pengine kienda kushinda mechi.
Chilambo vile vile. Simba mapema sana magoli kwa sababu kuna kitu nimegundua. Nani hatakiwa aanzie benchi? Mpanzu. Sasa Mpanzu anaonekana ndio engine ya Simba. Mpanzu na Chama kama atakuwa mzima. Kwa hiyo itakuwa Chama, Mpanzu, Libase, Oura. Umeona? Kwa hiyo atakuwa anashambulia kwa zamu. Kwa sababu kwa mfumo wa mwalimu wote wanashambulia kwa mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo kesho mechi ya kesho ingekuwa ni ya furaha zaidi. Kwa hiyo mimi ningetamani sana kesho angeanza hiyo, asianzie bench. Nani? Elie Mpanzu. Yeah.
Mchungaji, mna Ismail Mgunda ambaye alisajiliwa pale kama mshambuliaji wa kizawa ambaye alikuja kukava nafasi ya Selman Mwalimu ambaye alitoka pale. Kwenu yule ni mchezaji wa namna gani ikiwa mmemchukua dakika za mwishoni ligi ikielekea kuanza?
Kwanza nikwambie hawa mastreka ambao wanatoka Tanzania ni wachezaji ambao walionyesha vizuri kwenye ligi. Kwa hiyo kwa mechi kama hizi za kina Pamba wanakuofa kitu. Mbona kama hata huyu Kevin Nashon unaweza kumpeleka namba 8 kesho. Umeona akaanzia namba 8 Kevin Nashon. Naye akakupa kitu kwa sababu Pamba anawajua vizuri. Na hii mechi ya kesho ataanza. Sijajua Chama hali yake inaendelea vipi, lakini tungempata Nashon kesho aungane na Chama, jambo lingekuwa jambo sana.
Unajua watani wenu Young Africans wana mchezo Alhamis dhidi ya Coastal Union uwanja wa KMC Complex. Wamemuondosha Allan Okello, Stephane Aziz Ki ameingia. Wanasema aliyewaliza amerudi tena.
Wanaishi historia. Huwezi kumchukua mtu mwenye magoli 14 ukamwacha. Alafu ukamchukua mtu ambaye hana hata goli moja. Ina maana unaenda kubeti. Kwa nini usimchukue mtu ambaye tayari ana mwendelezo? Ndio Yanga walichobudi. Waende Yanga wamchukue, ibidi wamchukue waende na Okello ambao Okello tayari yuko kwenye mstari. Umeelewa? Huwezi ukamleta mchezaji ambaye bado hajaja kwenye nini? Yaani unakuja kubahatisha. Pili, sherehe ambayo Yanga walifanya, wameleta matabaka ndani ya Yanga.
Wameleta matabaka?
Tabaka kubwa ndani ya Yanga.
Kwa nini tena?
Huwezi ukafanya sherehe kubwa kumpongeza mchezaji mmoja mpaka mafataki anapigwa, unaleta mgawanyiko mkubwa. Mpaka wachezaji wanajiuliza. Watu wako na Mungu wanahangaikia point 3. KMC mtu anakuja kupongezwa na mafataki anapigwa. Mpaka wanajiuliza huyu ni kiongozi au mchezaji? Hii inaleta mgawanyiko ndani ya klabu. Kwa sababu hata wachezaji wenyewe watakuwa na kwa nini yeye amekuwa special sana? Vile ndio vitu ambavyo vinaleta matabaka kwa wachezaji. Haiwezekani na Mungu huko watu wanatafuta point 3, huku eti mtu anafanywa sherehe na mafataki anapigwa.
Mchezaji mmoja.
Mmoja tu, haileti picha nzuri. Kama unataka kufanya vile, wafanyie wote ili matabaka siwepo. Unavyoweka vile unaweka matabaka huku na kule. Ndio shida ambayo Yanga Afrika wanaona kwamba ni sawa lakini wamekosea. Na hii italeta picha mbaya.
Ambapo wewe binafsi unaona hilo linaweza kuleta tatizo paka kwenye quality na uchezaji wenyewe benchi la ufundi.
Wachezaji hawezi kusema, lakini kwenye vitendo tunajua kugundua kwamba unawakosea. Wanajihisi kwamba yule jamaa nani? Simba tuna mchango mkubwa ndani ya klabu. Kwa nini yeye? Kwa nini yeye afanyiwe vile? Maana ni special sana. Kwa hiyo itawavuruga sana Yanga. Alafu hawajajua. Hakuna kitu ambacho wachezaji wanaumia kama wachezaji fulani waonekane ni bora wengine sio bora. Hii kitu Yanga haijakaa sawa.
Walimuingiza Allan Okello dirisha dogo.
Akawa mchango mkubwa wao kwa mabingwa. Kwa Allan Okello anamaliza msimu na goli 14.
Alafu leo unakuja
Ameondoka, amekuja Stephane Aziz Ki ambaye kwa alikotoka hakuwa na namba nzuri. Unaona akienda kufanikiwa?
Ndio hayo mambo ninayokuambia. Yaani wanabeti. Unamwacha mtu ambaye ana magoli 14, unamwacha mchezaji ambaye unakuja kubeti. Yaani huna uhakika naye. Huyu ni mchezaji tayari kashaingia kwenye mfumo, mazingira kashazoea, unamtoa tena. Unakuja kumchukua mchezaji ambaye huko alikotoka namba yake ilikuwa inasoma vibaya. Kwa hiyo anatakiwa, kwa hiyo anapokuja Yanga anakuja kusoma tena namba vibaya. Kwa hiyo sijajua, labda inawezekana wao wamemsajili kwa fashion. Lakini kimaendeleo kwa fashion.
Wamsajili?
Ila kama ni maendeleo ya mpira wamebugi sana kumwacha Okello.
Allan Okello.
Na ndio mambo nilikuwa nazungumza. Simba nao ingekuwa wako vizuri, sio matatizo alionao, unamchukua Okello.
Okello.
Yule bwana ni mjibichwa kubwa aliyomwacha yule.
Ile kiungo ile.
Mzuri yule.
Okay.
Unamchukua yule, Damaro unamchukua, umeona bwana.
Damaro Camara.
Okello unamchukua, Damaro unamchukua, unaunganisha na waliopo hapo. Unapata bonge la timu. Sababu ni wachezaji ambao washazoea ligi na tayari washaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo wao wangeweza kuisaidia sana Simba Sports Club. Lakini sio bahati wameenda kwenye timu zao wameachwa. Umeona? Unajua Simba safari nguvu nyingi kachukua sana wazawa. Wachezaji wa nje ni wachache sana ambao unaona kwamba wana quality kubwa. Ngoja tuone kwenye ligi itakuwa vipi. Yeah.
Mchungaji, lolote kwa wana Simba kuelekea mechi hizi zinazoendelea, pengine nini ambacho unataka kushare nacho kama mchungaji ili kuweza kuisimamisha timu yake, kumbuka timu yenu, kumbuka kuna mambo mengi nje ya mpira yanayoendelea. Lolote la kumalizia kuzungumza nao ili timu yenu isimame bila kuwa na makando kando.
Cha muhimu na cha maana ni kwamba Simba Sports Club, wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, hakuna kipindi ambacho inabidi tuungane tuwe kitu kimoja kama kipindi hiki. Hiki ni kipindi cha kuungana. Tukibugi tu tukapoteza mechi moja, Yanga tushampa nafasi ya ubingwa.
Mechi moja.
Yeah. Sababu sikumbuka sisi tumekosa ubingwa kwa pointi hizi.
Mbili.
Sasa ina maana kwamba ukipata pointi tatu, maana yake Yanga umempa upenyo mkubwa. Tena Yanga atakwambia kila mtu ashinde mechi zake. Washamaliza.
Hivyo tu. Wanakwambia Yanga bingwa, kila mtu ashinde mechi zake.
Ashinde mechi zake, mwisho siku anakuja Yanga anakuja kuchukua ubingwa kwa urahisi. Kwa hiyo tuungane kipindi hiki ili timu ije ifanye vizuri. Na ni kipindi ambacho kinahitaji umakini kuwasupport wachezaji.
Sio mgawanyiko.
Ili waonekane tuko pamoja. Migawanyiko hii ndio inaleta shida. Na migawanyiko siku zote haijawahi kuleta faida hata siku moja. Sasa inaleta matatizo. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo, ni kipindi ambacho hiki cha kuwa pamoja ili Simba yetu iweze kufanya vizuri zaidi.
Shukrani sana mchungaji.
Asante na Mungu awabariki sana.